Yaani mwanangu sisi tuna shida mwanangu, hapo umetukuta maskani tumepoa tumetulia. Namna gani mchizi wangu unapita au sio? Alafu sisi tunakuta njoo tusalimie na namna gani? Mwanangu hii njia hii huwezi kupita bila kuwasalimia watu kama sisi.
Utaki kutoka?
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo.
Oya, mwacheni huyo mtoto, la sivyo nitakata vichwa vyenu nyote, nitafanyeni nyie ndo sadaka.
Mzigo uko wapi?
Mzigo anayo Dula mzee.
Habari dada.
Salama, karibu.
Asante. Hivi naweza nikapata maziwa ya mtoto?
Hapana, hamna.
Chupa za kunyonyeshea.
Hamna pia chupa.
Hizo Pampers shilingi ngapi?
Na siku tulivyotoka pale mzee wangu tulikimbizwa na maaskari sisi. Sisi tulibahatika kukimbia wawili na Dula alikimbia peke yake akiwa na mzigo.
Askari gani ameweza kuwakimbiza nyinyi?
Mzee, nahisi wale si askari wa kawaida. Na watakuwa ni wapelelezi.
Walikuwa wamevalia nguo za kiraia.
Nani anaweza kufanya kitu kama hichi? Kwa hapa mjini Dar es Salaam hii. Mimi niko na watu wengi, watu wananijua mimi. Mimi najulikana. Askari gani anaweza kufanya kitu kama hichi? Anaingilia dili zangu mimi? Mimi.
11,000.
Hem, nione.
Taka moja moja, moja 350.
Naomba. Small. Ila hizi Pampers hazina umuhimu wowote kama maziwa. Mama yake yuko hospitali, anaumwa, yupo hali mbaya. Yaani hapa kana njaa, kamelala basi tu kubabaisha. Yaani maziwa ndo kila kitu.
Sawa, ngoja nikuangalizie ndani.
Lakini haina shida. Naamini mzigo kwa Dula uko salama, utafika. Nyinyi ondoeni shaka. Sawa?
Utakuwa umenisaidia sana dada.
Hamna shida, usijali.
Sawa.
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta.
Huu ndio wakati wa kwenda kumpa taarifa njema, kwa kuwa kile ambacho yeye amekitaka nimeshakifanya. Nina imani mapenzi yetu yatafufuka upya na kuchanua tena upya kama yeye alivyotaka. Mtoto nimeshamtupa na siwezi kubaki na taarifa hizi mwenyewe. Acha nikampe habari hizi njema. Nina imani atazipokea vizuri.
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta na utoto.
Mpenzi, nimeshafanya kile ambacho ulitaka nifanye.
Sasa niko huru.
Sikiliza nikwambie mwanamke, mimi siwezi kuwa na wewe. Nimekubipu kidogo tu, umekubali. Hivi mimi nikiwa na wewe unaweza hata ukaniua, kama umeweza kumtoa mtoto wako mwenyewe wa kumzaa. Sembuse mimi siwezi kuwa na wewe.
Mwanangu mimi kwa huu muda huu mimi sina huruma. Si unaona kwa kibanda kenyewe ndo kale pale hata sijamalizia. Hebu angalia mwanangu, mwaka wangapi tunapambana.
Nisikilize basi mwanangu, shida yako wewe moja Topazi, ujue unakuwa mimi unielewi. Mimi mwenzako nikiingiaga kwenye machaka yangu na kwa yenda nipo kama lile limejibwa kizungu ile sehemu narukaruka namna hii. Pale mimi nakuwa na shida zangu mdogo wangu. Sasa unakuwa una huruma mwanangu, afu wewe una sura ya kazi mdogo wangu, mimi nakushangaa mwanangu.
Mimi sasa hivi nimeshakuwa na roho mbaya, bi mkubwa mwenyewe amelazwa pale.
Sasa afadhali bi mkubwa wako imelazwa namuona mwanangu, maybe mkubwa wangu simuoni, niangalie nimevalia nguo nyeusi kwa sababu ya nini unavyoniona mdogo wangu.
Oya oya wewe wewe. Vipi mbona anapita maskani atoi hata hai sasa?
Boys unaitwa mwanetu?
Oya paka tukufuate au?
Sasa mimi ndugu yangu ndo wasalimiaje wakati nimewapita, nimepita hapa nimewakuta nyewe mpo busy hapa. Na mimi leo kutoka zangu safari leo ndio nyumbani.
Wewe umepita umeona washikaji wamekaa unashindwa hata namna gani noa majitwa vipi? Hiyo yote mwanangu unashindwa mshikaji.
Unaona? Unaona hatari wapa watu majita. Njoo basi tusalimiane sasa.
Babu, wewe umetukuta kwenye utawala wetu, umetukuta kwenye utawala wetu, utawala wa mfalme wa Masela mwanangu, ni sentemu unakuja.
Pole na safari bwana.
Ngoja.
Ah, tulia sasa, umeshapita. Unaona hii njia hii? Unaona hii?
Topazi. Topazi, huyu wewe utaratibu hujampa. Umeona utaratibu wa njia hii? Huu utaratibu umeuona wa njia hii hapo. Umeona hii njia umeiona mdogo wangu hii umeiona? Umeiona? Hapa kila anayepita analipia ushuru. Kila anayepita njia hii mdogo wangu analipia ushuru. Sasa sikiliza basi, mambo yasiwe mengi. Tulia.
Tulia, tulia. Sasa hapo utaumia. Hataki mtu yote ajue ni pati. Sawa?
Omboi.
Hii pati ni ya kimya.
Wewe usiambie hebu bwana wewe.
Hii pati ni ya kimya kimya. Mpe begi, mpe begi. Tulia, tulia.
Mzee Kibindo, kwa hiyo mambo yote yale ambayo nimeyafanya kwako, haya leo ndo malipo yangu eh? Kwa kila kitu ambacho nimekifanya kwako, haya ndo malipo yangu nakuuliza eh?
Nimeshakueleza. Mimi sihitaji kuwa na mwanamke tena kama wewe. Nimeshapita, imeisha. Naomba utoke.
Sitoki, nitabaki hapa hapa, mimi na wewe bega kwa bega, siendi popote.
Sikiliza nikwambie. Naomba utoke. Na usipotoka, ukiendelea kunifuatilia, hiyo siri ulionayo nitaitoa. Na serikali haitokuacha salama.
Oya babu, kiatu hicho hiyo beka ndio bei kubwa, unajua kiatu hicho babu.
Wewe. Ase, kiatu gani? Kiatu gani?
Kiatu hicho babu.
Nataka nianze kusali. Chukua mwanangu, chukua marozi hayo.
Oya pochi yangu hiyo mwanangu, pochi hiyo mwanangu.
Pochi gani? Pochi yenyewe pochi kubwa na buku. Alafu wewe.
Mwanangu wewe. Hapo mwanangu mbona
Ah, tulia. Tulia. Chini mshati hii. Kuja kukaa kimbanga, watu tunakosa nguo za kuendea kusalia kanisani, nyie mnakuja kupita hapa. Sasa
Oya babu, mguu unajua mguu unajua mwanangu, mguu unajua
chochea
Usiacha baridi bwana, habari za
mwanangu.
mwenyewe mguu nini ase.
miguu, mguu nini? Wewe unataka sasa tuongee mara ngapi?
Unavyozidi kukaza, wewe unavyozidi kukaza ndivyo unaumia, sawa?
Mara ngapi sasa tuongee boss?
Unapojikaza. Nitavua nguo na nyama hii. Wewe, nitavua na ngozi mimi.
Sasa sikiliza mwanangu. Oya wewe. Sikiliza mwanangu.
Asiyevua mwenyewe nitavua na ngozi mimi.
Sikiliza basi mwanangu. Yaani mwanangu sisi tuna shida mwanangu, hapo umetukuta maskani tumepoa tumetulia. Namna gani mchizi wangu unapita au sio? Alafu sisi tunakuta njoo tusalimie na namna gani? Mwanangu hii njia hii huwezi kupita bila kuwasalimia watu kama sisi. Mwanangu mimi ndo ngadu akili sifuri sura mama mfalme wa Masela na Masela wote wananijua kama ndo nani.
Yaani kwenye machimbo wa wauni unapita bila kutoa hai. Eh? Sasa nikwambie kitu. Sisi watu kama wenyewe waimba kwaya mapambio ndo tunawapenda sasa. Umeelewa?
Sasa shida.
Watu tumeshachanganyikiwa wewe.
Ndio babu mwanangu kumemruhusu hapa babu.
Wewe mnama huyu.
Moyo wangu hauna tulizo.
Nisikilize nikwambie Mzee Kibindo, Utoe siri, usitoe siri, mimi na wewe bega kwa bega, siendi popote.
Hutaki kutoka? Toka.
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka, mapenzi yanayaleta na utoto.
Sasa yani utalia hadi lini? Kwa sababu hauwezi kufuta kitu chochote kilichotokea, yameshatokea, huwezi kubadilisha chochote.
Juli, najilaumu sana kwa nilichokifanya. Ni bora tu ningemlea mtoto wangu. Ni bora Juli.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Na naomba kuuliza jambo moja. Ni askari gani ulimleta kwenye doria siku hizi mbili tatu?
Mzee, kwani kuna tatizo?
Kwa kutegemea mategemeo hewa, ahadi ambayo isingeweza kukamilika kwa ndoto zangu za kawaida.
Sawa, lakini kwa yaliyotokea huwezi kufuta chochote kwa machozi. Yaani mimi mwanzo pale nilikuwa nimeshakushauri kila kitu. Yaani light kama ungekuwa umefuata ushauri wangu, haya hata yasingetokea.
Juli, kuhusiana na jambo lako, naomba unipe muda. Naomba unipe muda nilifikirie vizuri.
Kuna katika askari wako uliowatuma kwenye doria wameweza kukamata mzigo wangu. Na ndio maana nataka kujua ni nani uliyemtuma kwenye doria ili nipate kujua.
Askari? Sina uhakika kwa sababu hizi siku mbili hizi nilikuwa sipo. Ila nitafanya uchunguzi ni askari gani alikuwa kwenye doria ili nijue mzigo wako umeelekea wapi. Sawa mzee?
Sawa, lakini nataka niseme kitu kimoja. Naomba ufanye uchunguzi wako kwa haraka iwezekanavyo, na tukimgundua naomba mambo mawili yatokee.
Na nikipata nafasi jioni nitakuja kwako. Nitakuja. Lakini kwa sasa naomba uniache kwanza.
Kama umenielewa nilichokushauri, basi sasa tayari upo kwenye njia sahihi. Sasa kwa sababu kulia hakutakusaidia chochote, nenda ndani ukapumzike.
Aidha, Fanyi kazi nje ya Dar es Salaam, kwa sababu haiwezekani yuko ndani ya Dar es Salaam askari wa hapa asinifahamu mimi, anaingilia dili zangu.
Sawa mzee, hilo nitalifanyia kazi mzee. Wala usijali, usio na hofu yoyote. Sawa mzee. Labda kuna jingine?